Don't live to see the day. You better believe it. I'll be there. This is my home, and I'm home to stay.
Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom.
Kama wewe ni miongoni mwa watu waliowahi kutazama filamu ya SARAFINA katikati ya miaka 90, basi unayo nafasi ya kufahamu maisha ya mwanadada SARAFINA kupitia Ayo TV na millardayo.com. Jina halisi la mwanadada SARAFINA ni Leleti Khumalo, ambapo alizaliwa March 30 mwaka 1970 Durban nchini Afrika Kusini, na alipata umaarufu mkubwa kupitia filamu ya SARAFINA iliyotolewa mwaka 1992. Leleti Khumalo alijiingiza kwenye sanaa ya uigizaji na sehemu nyingine tofauti za burudani tokea mwaka 1988, na baada ya kuonyesha nia ya kuigiza akiwa na umri mdogo, Leleti Khumalo maarufu kama SARAFINA alijiunga na kundi la vijana la kucheza liitwalo Amajika lililoongozwa na Tunokwe. Mwaka 1993 Leleti Khumalo aliachia albamu yake ya kwanza iliyoitwa Leleti na SARAFINA, iliyokuwa kwa ajili ya bondia maarufu kutokea Marekani marehemu Muhammad Ali, ikiwa albamu ya SARAFINA ilielezea kuhusiana na fujo za vijana zilizowahi kutokea katika mji wa Soweto mwaka 1976 kupingana dhidi ya polisi kutokana na ubaguzi wa rangi uliokuwa ukifanywa Afrika Kusini, na vijana wengi walipotea ambao hadi leo wengine hawajulikani walipo. Kutokana na filamu ya SARAFINA kuwa kubwa kimataifa, hivyo Leleti Khumalo alipata umaarufu mkubwa ambao hadi leo anao, na filamu hiyo ilimpatia tuzo nyingi. Filamu ya SARAFINA inaelezea maisha ya msichana wa shule ambaye hakuogopa kupigania haki zake na kuhamasisha wenzake kusimama katika maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi uliokuwa ukifanywa nchini Afrika Kusini, hasa baada ya mwalimu wake Maria Masembuko kutiwa mbaroni. Mwaka 2004 Leleti Khumalo aliigiza kwenye filamu ya Hotel Rwanda na Yesterday, ambapo filamu ya Yesterday ilishinda tuzo ya Academy Award mwaka 2005 katika kitengo cha filamu bora zaidi isiyo ya Kiingereza. Filamu ya Yesterday pia ilipata tuzo ya filamu bora zaidi katika sherehe za kimataifa za filamu nchini India na ilipokelewa vizuri katika masherehekeo ya kimataifa ya filamu ya Venice na Toronto. Mwaka 2006 filamu ya SARAFINA ilizinduliwa tena kama kumbukumbu ya kuadhimisha miaka 30 ya fujo za vijana zilizowahi kutokea Soweto, Afrika Kusini. Leleti Khumalo kwa sasa ana umri wa miaka 48 na anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi unaofahamika kwa jina la vitiligo ambao umeathiri sehemu kubwa ya ngozi yake ikiwemo usoni na mikononi. Leleti Khumalo alianza kupata dalili za ugonjwa huo akiwa na umri wa miaka 19, lakini kwa kipindi kile hakufahamu chochote kuhusu ugonjwa huo. Kutokana na mahojiano mbalimbali aliyowahi kufanya na vipindi tofauti vya habari, Leleti Khumalo alisema kuwa kwa mujibu wa madaktari walimwambia kuwa endapo atafanya maamuzi ya kuzaa basi ugonjwa huo utaathiri sehemu kubwa ya ngozi yake, lakini Leleti hakujali hilo na aliamua kupata watoto. Leleti Khumalo aliwahi kuolewa na mwandishi wa script wa filamu ya SARAFINA Mbongeni Ngema, na walibahatika kuishi pamoja kwa miaka 13 kabla ya kuachana, na hii ni baada ya madai kuwa mwanaume huyo alijihusisha na mahusiano mengine na wanawake tofauti tofauti, yani usaliti wa kimapenzi. Kwa sasa Leleti Khumalo ana watoto wawili mapacha aliozaa na mfanyabiashara maarufu Afrika Kusini Skutazo Winston Kanyile. Na hiyo ndio historia fupi ya mwanadada SARAFINA ambaye jina lake halisi ni Leleti Khumalo. This is Ayo TV and of course my name is Bina Kasembo.